Leo kwenye Gospel News, hiki ndicho kilikuwa bado hakija kufikia.
Usijazwe uongo, tulia, sikiza mahojiano ya ukweli, hapo ndipo tunaojiwaga sisi.
Katika Gospel News leo nilikuwa nimekutaarifu kwamba tutazungumza na Walter Chilambo kuhusiana na wimbo wake mpya ambao tayari ameshaweza kuachia unakwenda kwa jina la Moto. Walter Chilambo, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina, na Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu sana wimbo wako wa Moto. Baadhi ya watu wanahoji kwamba kwa nini umeupa jina la Moto?
Oh. Unajua moto bana, sijui hata nikutafsirie vipi. Ilikuja tu wazo, lakini kutokana sometimes tunapokuwa tuna yaani sijui nikwambieje, neno la Mungu nimelifanya kama moto. Moto wenyewe ni moto wa kiroho ambao mapepo hayawezi yakakaa kabisa yakisikia hata jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nimetumia neno moto kutokana na kwamba moto ukikugusa unakuchoma kweli, na lazima ukimbie, lazima ulie, lazima paume na lazima uteketee. Kwa hiyo moto nimeutumia kwa sababu nimeona moto ndio kitu peke yake ambacho kina nguvu zaidi. Na yani moto ina mifano mingi sana, lakini nimeona moto itakuwa ni kubwa zaidi kuliko nikasema kitu kingine.
Katika huo wimbo kuna vitu vingi sana ambavyo umeweza kuvizungumza. Labda kitu gani ambacho ulikuwa umelenga zaidi?
Yani hata mwenyewe kuna muda nikisikiliza naona kabisa sijui hata nilikuwa naongea vitu gani, lakini ilitokea tu automatically niko studio naandika huo wimbo niwakumbushe watu kwamba Mungu ndiye mponyaji. Yaani niwaambie pia watu wajue kwamba Mungu yeye ndiye mponyaji, yeye ndiye anayeponya vipofu, anayefanya viwete watembee, anawapa maskini habari njema. Kwa hiyo kabisa watu wajue kabisa Mungu ndo kila kitu, ndo Mungu ndo kimbilio letu, Mungu ndo mponyaji wa vitu vyote ambavyo vimeshindikana kwa binadamu.
Unaamini nini katika huo wimbo?
Wimbo mimi naamini una nguvu. Kuna mtu tena kumbadilisha na kujua kwamba umuhimu wa Yesu Kristo kwenye maisha yake na kumpa Bwana Yesu maisha yake ili maisha yake yawe salama, kwa sababu kwa Yesu ndo kuna uzima wa milele. Kwa hiyo mwisho wa siku kitu hicho ambacho nimekiimba ninamkumbusha tu mtu ajue kwamba ni Mungu peke yake na hakuna mwingine, wala hakuna binadamu yeyote ambaye anaweza akakava hiyo nafasi ya kufanya vitu ambavyo anavifanya Yesu Kristo.
Leo kwenye Gospel News, hiki ndicho kilikuwa bado hakija kufikia.
Usijazwe uongo, tulia, sikiza mahojiano ya ukweli.